Mimi ni CO2 Moses Ooko Onyango, natokea TANAPA kwa maana ya Tanzania National Parks. Mimi natumikia hifadhi ya taifa Nyerere. Kwa hivyo nimefika hapa kwa niaba ya mkuu wa hifadhi Nyerere kuwakilisha, kuja na timu ya askari baada ya kupata taarifa kwamba kuna shamba kubwa la bangi liko maeneo ya Nyarutanga karibu na mipaka ya hifadhi ya taifa Nyerere pamoja na hifadhi ya taifa Mikumi. Zoezi kwa kweli linaendelea vizuri. Tumeona tushirikiane kwa pamoja, kwa sababu sisi TANAPA tunashughulika na masuala ya uhifadhi endelevu ya mali asili, lakini kuna wakati shughuli za kibinadamu zinaathiri uhifadhi, ikiwemo au masuala ya mifugo kuingia ndani ya hifadhi, wakulima kwa mfano wanajificha ndani ya pori kulima zao la bangi ambayo ni zao haramu ambayo haikubaliki. Kwa hivyo tumeona sasa hii haitawezekana. Kwa hiyo hao wanaotaka kujificha kwenye maeneo ya hifadhi au maeneo ambayo karibu na hifadhi tunaita buffer zone, hatutakubali. Kwa hivyo sasa tutaongeza timu vile vile tutaomba kupata namna au nafasi ya kuweza kuongea na wananchi ambao wanazunguka maeneo haya ili kuweza kutoa elimu ya uhifadhi pamoja na elimu na athari za bangi, kwa sababu watu wanaoshughulika au taasisi inayozuia masuala ya madawa ya kulevya ni taasisi ya serikali na hata TANAPA ni taasisi ya serikali. Kwa hivyo lazima tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Hifadhi ya Taifa Nyerere imepakana na hifadhi ya Taifa Mikumi, lakini sasa kwenye junction ambapo kilomita ziko jirani, hasa hasa karibu na Mikumi, eneo la wazi ambayo tunaipa buffer zone kwenye kijiji cha Nyarutanga, ndio tumekuta sasa kuna mashamba makubwa ya bangi. Kwa hivyo tutajaribu kutoa ushauri au kushirikiana, hifadhi iweze kushirikiana pamoja na taasisi ya kuzuia madawa ya kulevya ili tuwe tunaweza kufanya doria kwa pamoja maeneo yanayozunguka hifadhi. Vile vile tutaweza kuongea na kitengo chetu ambacho tunaita community relations, wanapotoa elimu vijijini waweze kutoa elimu kwa wananchi wa vijijini, shuleni kuhusu zao la bangi kwamba ni zao haramu, haikubaliki ndani ya nchi ya Tanzania, haijarasimishwa popote pale mtu kulima bangi eneo la hifadhi au nje ya hifadhi.
Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana na TANAPA pamoja na wananchi imefanya operesheni ya siku 10 katika mkoa wa Morogoro, hususan kwenye ushoroba kati ya hifadhi ya taifa ya Mikumi na Mwalimu Nyerere. Katika operesheni hiyo tumefanikiwa kuteketeza ekari 614 za mashamba ya bangi, tumekamata kilogramu 3741.9 za bangi kavu, tumeweza pia kukamata mbegu kilogramu 1706 za bangi, tumesambaratisha kambi 72 za wakulima wa bangi katika ushoroba huu na tunawashikilia watuhumiwa 9 kuhusiana na tuhuma hizo. Na katika operesheni hii tumebaini kwamba dawa za kulevya katika eneo hili hususan kwa mashamba ya bangi zimepungua kwa kiasi kikubwa kutokana na kwamba mashamba yaliyolimwa katika kipindi hiki yameendelea kupungua kadri tunavyoendelea kufanya operation. Na hawa wakulima wa bangi wamesogea mbali zaidi tofauti na operation tulizozifanya kipindi cha nyuma. Hivyo kuonyesha kwamba operation tunazozifanya zinaendelea kuleta mafanikio ya kuzuia kilimo cha bangi katika maeneo haya. Lakini pia mamlaka kwa kushirikiana na TANAPA itaendelea kutoa elimu kwa wananchi ili kuhakikisha kwamba wanaelewa madhara ya dawa za kulevya hususan bangi katika maeneo haya na kutafuta shughuli mbadala watakazozifanya katika maeneo haya. Hali kadhalika mamlaka itatoa elimu pia kwa askari wa TANAPA ili na wao pia waweze kupata uelewa mzuri kuhusiana na madhara ya bangi, lakini pia waweze kufanya operation endelevu katika maeneo haya hususan kwenye ushoroba huu ambapo wananchi wameuvamia na kuendelea kulima kilimo cha bangi. Mamlaka itaendelea kufanya operation kwa kushirikiana na TANAPA na wananchi pamoja na vyombo vingine vya dola katika maeneo haya ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti kabisa tatizo la dawa katika mkoa wa Morogoro. Tunawashukuru wananchi wote waliojitokeza katika operesheni hii, tunawashukuru TANAPA, tunashukuru wale wote ambao wameshiriki katika operesheni hii. Wito kwa wananchi wote waendelee kutoa ushirikiano kwa mamlaka na kutoa taarifa kwa wale wote ambao wanaendelea kufanya biashara, uzalishaji wa dawa za kulevya katika mkoa huu wa Morogoro ili kuhakikisha kwamba tunamaliza tatizo la dawa.